Naibu Rais, kwa heshima yako ningependa kusalamia watu hawa wa Mwatate. Mwatate hoe! Wundanyi, mtanisamea, Wundanyi hoe! Huku kuna baridi, kwa hivyo akili inaweza kuwa inapoteza kidogo. Wundanyi hoe! Asanteni sana. Mimi mnanitazama hivi mnashangaa mtu mweusi huyu ametoka wapi? Mimi natoka mahali ambapo panaitwa Kacheliba, karibu na Uganda. Mimi ndio nasalamia Museveni upande ile, najua nyinyi huko mnachunga Kenya. Mimi nimekuja hapa kwa mambo mawili. Ya kwanza kwa mwaliko wake Mama Sita Haika Nzenge. Mama Masita. Kwa sababu hapa ni county number, na mkampatia heshima mara ya pili kuwa mama wa county. Yaani yeye mwakilishi wa mama. Mimi nina heshima sana kwa mama huyu. Kwa sababu mimi kwa serikali ambao ulipita nilikuwa nasimamia fedha za wamama kama CEO wao. Na nina hakika nyinyi hamkufanya makosa, kwa sababu kazi ambayo alifanya ilikuwa ni kazi kama mimi ningempatia Maxi angekuwa mama namba moja katika Kenya hii.
Very good.
Sasa amerudi mara ya pili. Najua imefika mahali sasa pengine hata kwa watu wawakilishi wa kina mama, bali anaweza kwenda juu. Ya mwisho, naibu wa rais, nimekuja huko na mambo mbili fiche. Hiyo mwaliko ilikuwa ni ya mama na nimekuja na naibu wa rais. Mambo fiche, niliambiwa tukiwa kwetu kwamba ukifika Taita kuna mambo warembo wazuri sana.
Kuna maneno hapo.
Sasa ile ni fiche.
Sasa wewe usiachwe hapa.
Na msiseme sana mke asisikie. Na sitaharibu, na mtazama, alafu mtoto wangu nitamwambia nilitembea Taita Taveta nilipokuwa mbunge, tembea kule ukalete nani? Alafu jambo ya tatu ya fiche.
Mkaza mwana.
Jambo tatu ya fiche ni kwamba mimi kutoka upande wa North Rift West Pokot, tuna vitu tunafanya hivi wakati wowote.
Two term.
Mimi nataka kuja kwa fiche kuuliza Taita Taveta, Mwatate ni vipi? Ni hivyo? Ni hivyo? Naweza kuambia watu wangu bila kutishwa? Ni namba mbili. Basi naibu wa rais, ninapotoa yangu kitu ambacho nilijua ya Taita Taveta, sikujua mengi kuhusu Taita Taveta. Nilijua kwamba kuna watu wanaitwa Wataita. Na hii tulikuwa tunasema shuleni Wataita, Wataita, Wataita. Mlisikia hiyo? Wataita, Wataita, Wataita. Wataita hawataita kwamba wao ni cousins. Wataita hawataita kwamba wao ni watu wa shares. Wataita hawataitwa kwamba nyinyi mtafuata. Ninyi ni mna make decisions kama nani? Kama Wataita.
Asante.
Wangapi wanasema two term?
Two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Wangapi wanasema two term? Mimi nataka kuwaambia hivi, naibu wa rais, wale ambao wanataka kuwapeleka opposition, wale watu wanaitwa opposition hawako Kenya hii sasa, kwa sababu tunaambiwa kuna mmoja anaitwa Kalonzo ati ni rais, kuna mmoja anaitwa Matiang'i ati ni rais, kuna ule mtu wa shares anaitwa ati ni rais. Sasa watu mpaka wakati huu bado wanashindana, hawajui ni nani watashindana na William Ruto. Wataweza? Wataweza hata huyu Kindiki? Huyu ndio tunamtengeneza baada ya William Ruto, because we are sure of William Ruto.
Mwakazi. Sema mwakazi.
Mwakazi baada ya William Ruto, kwa sababu washachukua, itakuwa ni nani?
Ni mwakazi. Mwakazi.
Si namna hiyo? Mimi naambia watu wangu, nimeenda Taita, nimeona watu wazuri na ni watu wa, nikisema harambee mnasema two term.
Ni two term, two term, two term, two term, two term. Two term.
Harambee!
Two term.
Harambee! Namna hiyo.
Asante sana mheshimiwa, sindikisha, toa pesa.
Kwa sababu ya kujenga wamama, hata nami pia nimetoka huko kwetu, tunauza ng'ombe moja mbili, nikaleta 100,100 kwa sababu ya wamama wetu.
Yeah. Thank you very much.